Nadhani Mheshimiwa Hawa Ghasia unaweza ukatumia dakika zilizobaki. Karibu Mheshimiwa kwa mchango wako.
Asante Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kuwapongeza sana Mheshimiwa Waziri na naibu wake kwa kazi kubwa sana wanayoifanya. Mheshimiwa Spika, wote ni mashahidi, tunafahamu tulikotoka, kwa kiasi gani wizara hii ilikuwa na changamoto nyingi sana na kwa kiasi gani wameweza kuzifanyia kazi changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinaikabili Wizara ya Ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mageuzi makubwa sana ambayo wizara wameyafanya. Sasa hivi karibu maeneo mengi master plan au mipango kabambe ya ardhi inaandaliwa mpaka katika ngazi za halmashauri. Kwa hiyo mimi napenda niwapongeze sana. Wamekuwa wakiandaa mipango ya makazi na vijiji, wamekuwa wakisimamia udhibiti na uendelezaji wa miji. Mheshimiwa, pia niwapongeze kwa kutwaa baadhi ya maeneo ambayo kwa kiasi kikubwa, Mheshimiwa Spika, yalikuwa ni mashamba pori. Nishukuru sana kwa sababu haiwezekani mtu anachukua eneo anasema anataka kuwekeza, anataka kufanya shamba, anachukua zaidi ya miaka 17 hajaotesha mti hata mmoja, hajaendeleza, hajafanya hilo shamba, na bado tuendelee kumwangalia. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, mimi ninaipongeza sana hii wizara. Na pia Mheshimiwa Spika, ninapongeza hasa ukizingatia taarifa ya kamati. Taarifa ya kamati wameipongeza sana wizara yao, na wamesema katika mapendekezo yale mengi ambayo waliipa wizara yamefanyiwa kazi. Mheshimiwa Spika, mimi sioni kwa nini wizara hii ijadiliwe siku mbili. Mheshimiwa Spika, haki yake ilikuwa tujadili leo ifike jioni tumalize, tuangalie yajayo ambayo ni kukaribisha Idi ya na wale wanaoenda mbali waweze kwenda, Mheshimiwa Spika. Lakini vinginevyo kazi kubwa sana wizara imefanya. Kikubwa ni kuishauri serikali iendelee kuipatia fedha wizara iweze kufanya kazi ambazo zinatakiwa. Mheshimiwa Spika, jingine ambalo nitaka kushauri, wizara inajenga nyumba nyingi sana kupitia National Housing, kupitia mfuko wa watumishi wa umma, lakini zile nyumba zenyewe pia waziweke kwa makundi, tusiweke tu za gharama nafuu za gharama nafuu. Kuna nyumba zingine zinajengwa karibu karibu, hata ukikohoa jirani yako anakusikia. Mheshimiwa, watakapojenga nyingine basi waziweke kwa tabaka, waweke zile za bei nafuu, lakini pia waweke na daraja la kati, na wale wa juu pia wawafikirie, kwa sababu unaweza hii za gharama nafuu ukajenga 60%, zile nyingine 20%. Na mwisho, Mheshimiwa Spika, nirudie tena kuomba waheshimiwa wabunge wenzangu, ikiwezekana hii bajeti leo basi tuibariki, kwa sababu kazi kubwa wameifanya na wanaendelea kuifanya waheshimiwa wabunge. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba bajeti hii tumalize leo.
Hapana, hoja haijaungwa mkono.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.